Bwana, ni katika tawi la Simba Mkanyageni tulikuwa tunafanya mahojiano na baadhi ya viongozi ambao wapo katika jambo lao katika siku yao hii muhimu kabisa ya Simba Day, na leo niko na mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club Mkanyageni. Wanasema tawi hili linaitwaje vile?
Hili tawi bwana linaandikwa kero kwa jirani ndio linaitwa.
Linamaanisha nini tukizungumzia kwamba kero kwa jirani?
Ukishaambiwa jirani ujue hapo kuna namna kwamba wewe unakaa hapo lakini kuna jirani yako. Kwa hiyo jirani akae vizuri.
Asante sana mwenyekiti. Basi tunaomba kwanza tukutambue kwa majina yako na cheo chako tafadhali.
Mimi kwa majina naitwa Yakuti Mohamed aka Mzee wa Ishu. Ni mwenyekiti wa tawi la Simba Mkanyageni.
Asante sana mwenyekiti. Bwana, hii nafikiri katika sherehe zenu hizi za Simba, tawi la Simba Mkanyageni, hii ni mara ya tano au miaka 5, leo mnaadhimisha miaka 5, si ndio? Unaonaje utofauti wa matamasha ambayo umefanya huko nyuma na hili ambalo la safari hii ambalo linaonekana ni zito zaidi?
La safari hii lina mabadiliko, ni tofauti na ya nyuma iliyopita. Kwa sababu safari hii tumekwenda mahakamani, tumekwenda hospitali tukafanya usafi, tukaja hapa tukapiga dua ya wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, ambao ni wanachama wetu wa tawi la Simba Mkanyageni. Kwa hiyo tukasoma dua, baada ya kupata kusoma dua tukamaliza.
Asante sana mwenyekiti, lakini tumekuwa tukisikia kauli mbiu za wasemaji wengi katika nchi yetu, lakini safari hii kumekuwa na kauli mbiu ambayo imekuwa ni maarufu sana ya Ubaya Ubwela ambayo ametoa Ahmed Ally. Unamchukuliaje Ahmed Ally?
Simba ni wabunifu, kila mwaka wanakuja na idea tofauti. Maana kipindi cha nyuma nadhani kulikuwa kuna neno lilikuwa linaitwaje mheshimiwa? Unyama mwingi. Na safari hii tumekuja na Ubaya Ubwela na lina maana yake. Naona bwana, isipokuwa watani hawa au jirani anaogopa kuambia Ubaya Ubwela, lakini halina maana mbaya kwa sababu alilitafasiri.
Mmekuwa mkifanya mambo haya makubwa mara kwa mara, mmeenda kuwa mkichangia damu, mkifanya usafi katika maeneo ya hospitali na kadhalika. Unawashauri vipi wananchi wote wa eneo hili na ambao ni mashabiki wa Simba kuungana na nyie kwenye jambo hili muhimu? Maana watu wamezoea kufanya masuala haya kwenye masuala ya furaha tu, lakini nyie mnajumuika pamoja na familia, mnatoa vifaa kwa watu wenye mahitaji maalum na kadhalika. Unawaambia nini wakazi wa Mkanyageni na Muheza kwa jumla?
Mimi nawaambia wajitokeze tu. Wakati ukifikia wajitokeze, tuko nao karibu, mwenye mchango wake atoe, mwenye damu atoe, tukawasaidie ndugu zetu ambao wako hospitalini. Naona.
Mwenyekiti, timu ni mpya. Unatuahidi nini jioni hii ya leo tukienda kucheza mechi yetu ile ya kirafiki nzuri kabisa? Unatuahidi nini leo?
Mimi nasema watu wakae mkao wa kula. Timu ni mpya, hatujaiona, hata mimi mwenyewe binafsi sijaiona, nataka niangalie maana sasa hivi kuna pigwa samba sio mchezo.
Mwenyekiti, nasikia Mutale ni balaa.
We acha tu, watu wataangalia kwenye maruninga hapo.
Asante sana. Niko na mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club Mkanyageni katika mahojiano mafupi tu. Mimi nimshukuru sana, lakini hapa pembeni nipo na katibu wa tawi hili la Simba Sports Club maeneo ya Mkanyageni vile vile. Katibu, ukiacha na masuala yote ambayo tunaandaa, lakini tuna jambo letu pale katika ukumbi wa First Point Mkanyageni, ukumbi wetu mpya kabisa ambao wana Simba tunakuwa tukiutumia mara kwa mara. Unatuahidi nini pale jioni hii ya leo? Kuna mambo gani matamu ambayo yatafanyika pale jioni hii ya leo, watu wote wahudhurie?
Leo kuna mambo makubwa mno tofauti na miaka 4 iliyopita, na kwamba kila mwaka unaofuata basi ubunifu unakuwa mkubwa. Leo kuna mambo matamu, siwezi kuyazungumza hapa, itakuwa nitapunguza utamu. Watu waje ukumbini, watakumbana nayo.
Lakini nimesikia safari hii kuna msosi wa maana, kuna vinywaji vya kutosha. Mbona kama safari mna balaa kubwa hivi?
Tuna balaa kubwa sana. Mwaka jana tulikuwa na watu idadi ya 120 ndani ya ukumbi, lakini mwaka huu tuna watu 200. Kwa hiyo kuna balaa kubwa.
Katika usajili wa msimu huu ambao umefanyika, wanachama wa Simba asilimia kubwa sana walikuwa wanalalamika na Mo kukaa nje ya timu, lakini tumeona kwa msimu huu amerudi na amefanya usajili. Unamzungumzaje Mo kwa mwaka huu, mambo aliyofanya?
Mo ni baba mwenye nyumba na ndio mzee wa soka la Tanzania. Mapinduzi makubwa ya mpira wa Tanzania umefanywa na Mo na wengine wamefuata nyuma. Kwa hiyo balaa alilofanya mwaka huu, ile Simba ni Simba mpya, Simba ya makombe imekuja.
Kuna baadhi ya wana Simba walikuwa wanalalamika sana kuondoka kwa mchezaji wao kipenzi ambayo ni Clatous Chota Chama, lakini leo hii ameenda kujiunga na timu ya wapinzani. Unalizungumzaje hili swala, limewasumbua au limewayumbisha wana Simba?
Hapana. Kwenye mpango wa Simba wa mwaka huu kwenye usajili, Clatous Chama alikuwa hayupo kwenye mpango wa Simba. Na ndio maana ulikuwa upo uwezekano kwenda upande wa pili. Kama angekuwa yuko kwenye mipango ya Simba asingeweza kuondoka. Kwa hiyo Chama ni mtu wa kawaida na wala hajaiumbisha timu. Kuna mtu amemkimbia pale.
Ni nani bwana Mutale?
Atakubali hayo, atamuona hata.
Ohua.
Bana, katibu, nimekuwa nikisikia washabiki wa Yanga wanalalamika kurejea kwa mchezaji wa Simba ambaye wanamuita mkandaji. Ili swala limeumiza sana, imekuwa ni tafrani sana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kibu amerudi, ingawa ilikuwa kutokea sintofahamu nyingi, lakini leo tumeambiwa kwamba yuko mazoezini na timu. Unazunguaje swala la ujio wa Kibu Dennis?
Tunafahamu hujuma za majirani zetu, wanatufanyia hujuma kubwa kwa wachezaji wetu na sio Kibu tu, lakini hujuma hizo wazee wa kazi wameingia Simba pale, kina Magori, kina Kaburu, wote wameingia pale, hujuma zimezimwa na ndio maana Kibu amerudi. Kwa hiyo mkandaji na ataendelea kuwakanda kama kawaida.
Asante katibu. Ukiacha ukatibu wa Simba Sports Club, lakini wewe ni mwenyekiti wa kijiji cha Mkanyageni. Serikali kama serikali wamelipokeaje hili jambo ambalo mnalifanya? Naona mmekuwa mkifanya mambo mengi mengi sana muhimu, mmekuwa mkichangia damu, mmeenda mkisaidia watoto wenye mahitaji maalum, lakini leo tumeona mmefika kwenye tawi lenu hapa kusoma dua ya marehemu ambao walikuwa ni wanachama wa tawi lenu. Mmekuja kuwarehemu. Serikali hili swala wanalichukuliaje kwa ujumla?
Serikali yetu ya kijiji cha Mkanyageni, kata ya Ngomeni na tarafa ya Ngomeni kwa ujumla, jambo hili wameliunga mkono na wameliipa thamani kubwa, na ndio hata kwenye sherehe zetu leo wageni wetu ni wageni wa kiserikali. Tunaye afisa tarafa tumemwalika, tunao maafisa watendaji wa kata wa vijiji, kwa hiyo wametuunga mkono, tuko pamoja nao.
Asante sana katibu wangu. La mwisho kabisa, mmekuja na kauli yenu mbiu ya ubaya bwela. Unawaambiaje wana Yanga na watu wote ambao wanatuzunguka kwa kauli hii inamaanisha nini?
Mwaka huu kwa kweli hatucheki na nyani, na ndio maana kauli yetu mbiu ni ubaya ubwela. Lazima mtu atapigwa kama kawaida. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwapiga sita za mwaka 77 zitajirudia msimu huu.
Na mwaka huu watakula sita.
Atakula sita.
Watakula sita.
Na ikibidi hata za Horoya.
Asante sana bwana. Nipo na katibu wa tawi la Simba Sports Club Mkanyageni almaarufu kama Azacha au Asman Zuberi, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mkanyageni. Tuko hapa na leo na siku yetu ya Simba Day, tunafanya mambo yetu. Tuna enjoy kuanzia leo mpaka kesho. Hatuna balaa. Asante sana.